Asante sana. Kwa majina mimi ni Kevin Sifuna. Mimi ni katibu mkuu wa chama ambacho kinaitwa People's Reformation Movement. Huyu ni mtoto ambaye alizaliwa jana na tunawaalika Wakenya wote waje watembee na sisi tubadilishe uongozi nchini yetu ya Kenya. Na hii chama yetu alama yake ni alama ya raba. Hii alama ya raba, wale ambao wameenda shule kidogo, inatumika kufuta makosa iliyoko wakati ambapo unafanya kazi yako kwenye kitabu ama wakati ambapo unanakili jambo kwenye vitabu. Sisi kama wanachama wa PRM tumeangalia since independence, tukaona ya kwamba kuna ile lacuna ama kuna ile nafasi ambayo leadership ambayo iko na pamoja na zile ambazo zilikuweko na zikaondoka, hazijatambua yale majukumu ambayo inafaa wafanyie wananchi wa Kenya. Ndiposa sisi tukakuja wakati huu mbele ya Wakenya kwamba vijana ambao hata katiba yetu kwa kipengee cha 55 inasema kwamba serikali iko na jukumu kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata kazi. Lakini ni kweli ya kwamba ukitembea kwenye ofisi mengi, ukitembea na uangalie appointments ambazo zimefanyika kutoka kwa county levels hadi national institution, utatambua ya kwamba kijana amewachwa nyuma kabisa. Huyu kijana ambaye ni tool ama ambaye ni population ni kubwa sana nchini Kenya, comprising of 70%, pia yeye amewekwa kwa hali ingine tatanishi, hawezi kujistahimili kimaisha. Na viongozi sasa ambao walio na pesa ambao wameipata kupitia kwa malipo ya Wakenya wameanza kutumia vijana hawa kwa njia ambayo siyo mzuri, njia ya kufanya incitement, ndiposa vijana wetu waanze kupigana na viongozi tofauti tofauti, vijana hawa waanze kufanya ile maafa na kuua wengine. Sisi kama chama ya PRM, People's Reformation Movement, tunaalika vijana hawa na wale ambao wanaamini kwa ideology zetu tufanye kazi pamoja na chama hii. Najua kuna ile tofauti ambayo lazima kama mimi Secretary General wa hii chama niweke wazi. Chama yetu ni People's Reformation Movement, na chama ambayo inakiziwa kuwa ya ile mrengo ingine ni People's Renaissance Movement, na initial zake ni PM, lakini yetu ndio People's Reformation Movement. Hii pia iko na leadership tofauti, na hivi karibuni Wakenya watatuona tukitembea kutoka hapa Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nyeri na Mount Kenya yote pamoja na Nyanza na Coast Region na North Eastern Region ili tubadilishe uongozi. Ni kweli ya kwamba tukitembea hii Kenya kufanya assessment ya maendeleo kwa miundo msingi kuanzia kwa hospitali, uende kwa barabara, uende kwa mashule, na utatambua kwamba kuna pesa mengi sana ambazo zinaibiwa na viongozi wetu. Sisi kama PRM tunakuja kufuta makosa kama hayo. Sisi kama PRM tunakuja kuondoa ufisadi. Sisi kama PRM tunakuja kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata service ambazo ni mzuri na service ambazo zinatambua kwamba Wanjiku ni mtu wa kwanza under Article 1 of the Constitution, kwa sababu inasema kwamba Wanjiku have the sovereignty. It is the people who decides through direct means or indirect. So Wakenya wote na viongozi ambao ni aspirants tunawakaribisha kwa chama, na wananchi wote tunawakaribisha kwa chama, na tutaanza kutembea unyo kwa polepole kwa njia ambayo inatambulika, tuwafikie, tuuze ideology, tuuze manifesto.
Na mimi mtoto wenu, mimi kama Mkenya, tunatambua kwamba kisiasa kuna ile kitu ambayo inaitwa tribalism. Kila mtu anasema mimi ni wa region fulani, mimi ni wa region fulani. Ndiposa unaona kila mtu akisimama mbele ya media hivi kama mimi, anaanza kutambua kwamba mimi niko na kigogo fulani, na huo kigogo ile hali alishaikuwa kwenye uongozi. Uongozi huo pia ukapingwa, uongozi huo ukaleta shida kwa hii Kenya, ndiposa hatujapata zile majukumu, hatujapata zile maendeleo ambayo Wakenya wanataka. Sitaongea mengi kwa sasa. Karibuni kwa chama ya PRM, People's Reformation Movement.